Asante e Mwamba uliye hai, asante e Kristo, asante e Mfalme, kwa ajili ya kazi zako, kwa ajili ya kazi zako, kwa ajili ya kazi zako,
Weebale weebale olw'amaanyi go,
kwa ajili ya kazi zako.
weebale olw'amaanyi, weebale Yesu,
Asante, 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 asante. Asante e Jehova, asante e Kristo, asante e Mtakatifu.
weebale Yesu, weebale Kristo, weebale Omutukuvu.
Leo ni siku ya Pasaka, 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 leo ni siku ya Pasaka.
Leero lunaku lwa Easter oba leero Pasaka, leero Pasaka, leero lunaku, leero lunaku lwa kujjukira.
Haleluya, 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 haleluya!
Haleluya, haleluya, haleluya.
Kanisa, ingelikuwa heri hii Pasaka ya leo ifanyike ndani ya roho yako.
Ekkanisa, kyandibadde kirungi Pasaka ya leero ekolebwe mu mutima gwo.
Ingelikuwa cha thamani sana Pasaka hii ya mchana wa leo isingelipitika juu ya mwili, lakini ipitike ndani ya roho yako, ipitike ndani ya nafsi yako, ipitike ndani ya relasio yako na Mungu.
Kyandibadde kya muwendo nnyo Pasaaka y'olweggulo lwa leero ereme kubeera ya mubiri, naye ebeere mu mwoyo gwo, munda mu mutima gwo, munda mu nkolagana yo ne Mukama.
Oh, haleluya! Asante e Jehova, maana niko nasikia sauti
Weebale Jehova, olw'ensonga mpulira eddoboozi nga ligamba nti
ikisema kwamba kuna watu ambao wamechezea kazi ya Mungu muda mrefu hapa,
waliwo abantu abazannyidde mu mulimu gwa Katonda okumala ebbanga.
na mimi nasikia sauti nasema kama Mungu alikuwa anasema uzima, alikuwa anaitangaza juu ya watoto wake,
Ate nga mpulira Katonda bw'aba nga abadde agamba obulamu, abadde alangirira eri abaana be,
hapana juu ya wainfiltre.
si olw'abo abayise.
Hakutangaza uzima juu ya wainfiltre, hakutangaza uzima juu ya wainfiltre wanaotamani kubomoa kazi yake.
Teyalangiridde bulamu eri abo abayise, abo be baaniriza oba ba invite.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya!
Weebale Yesu.
Ni siku kubwa ya kutengeneza, ni siku kubwa ya kujitambua, ni siku ambayo ungeingia ndani yako na upeleleze moyo wako, upeleleze roho yako, upeleleze akili yako, upeleleze matendo yako, maana siku hizi tuko ndani
Leero olunaku lulungi olw'okutereeza, olunaku olw'okwezuula. Twandiyingidde otereeze mu mutima gwo, otereeze, otereeze, wekkaanye ebikolwa byo, olw'ensonga nti zino ennaku ze tulimu zeezo ennaku Yesu ze yayogerako, oba ze ennaku ezaayogerwako ate zituukiridde.
zile zenye Yesu alisema zinatimia na zinaenea, zinatimia na zinaenea. Kama ungali unafikiria tuko ndani ya mchezo, ama kama unangali unafikiria tuko asubuhi mu maisha ya kiroho, utengeneze, tuko jioni sasa na tuko naendea mwisho wa maisha.
Bw'oba obadde olowooza tukyali mu muzannyo, oba ng'olowooza tuli ku makya, tuli mu lweggulo essaawa yonna, ate tugenda mu kaseera k'enkomerero, akaseera akasembayo.
Haleluya! Wakati yenyewe mitume walisimamaka na kuomba Mungu baada ya mapigo yao, waliombaka jambo mbili: Mungu ufanye ishara.
Oyo abayigirizwa ba Yesu bwe baayimirira ne basaba, oluvannyuma lw'okukubibwa baasaba ebintu bibiri: Mukama okole akabonero,
Cha pili wakaomba maajabu ifanyike.
ekyokubiri ne basaba ebyamagero,
Cha tatu wakaomba wagonjwa uwaponye.
ne basaba abalwadde bawone, ate byonna byakolebwa.
Haleluya! Na vilitendekaka. Lakini ishara ya kwanza yenye ilianzaka onekana ilikuwa Anania na Safira kufariki.
Naye akabonero akasooka okulabika,
Anania na Safira ambao walikuwa wainfiltre ndani ya kanisa, Mungu akawapepeta na kuwatoa ndani ya kanisa na wakafariki.
Ananiya ne Safira bwe baafa ne bava mu kkanisa ne bafa.
Haleluya, haleluya!
Amiina, amiina.
Ilikuwa ishara yenye Mungu alifanya ile siku yenye walimaliza maombi.
Kaali akabonero Katonda ke yakola olunaku olwo lwe baamala okusaba, nga tuteesa olw'omulimu gwa Mukama.
Amina, juu ya kazi ya Mungu. Lakini wewe na tabia yako na hali zako za kutokubadilika unajifanya kukuwa Anania juu upinganishe kazi ya Mungu.
Naye ggwe n'empisa zo n'enneeyisa zo ez'obutakyuka ne weefuula Ananiya osobole okulwanyisa omulimu gwa Katonda.
Fanya angalisho, labda hii mwaka hutaimaliza.
Weegendereze, guno omwaka oyinza obutagumalaako.
Haleluya!
Haleluya.
Kuna mara ya kubembeleza na mara ya kuweka hukumu ifanye kazi.
Waliwo embeera z'okunyega n'okuteekawo omusango oba okulamula.
Amina, amina.
Amiina.
Acha kutudanganya.
Totulimbalimba.
Basi,
Kivuddeko.
haleluya.
Haleluya.
Leo ni siku kuu ambao tunakumbuka sherehe ya Pasaka
Leero lunaku lukulu, kwegamba nga tujjukira akabaga akaaliwo aka Pasaka oba
ambayo iliyoandaliwa tangu zamani katika Biblia, katika maisha ya kiroho.
emmeezi Teekebwa okuva mu biseera biri mu Bayibuli, mu mbeera z'omwoyo ne mu Bayibuli.
Mesijui kama hii kitu kinanirudilia juu ya nini.
Simanyi lwaki kino ekintu kikomawo gye ndi.
Kanisa tufanye angalisho, tufanye tena nini?
Ekkanisa twegendereze, tukole tutya?
Angalisho.
Twegendereze.
Wapendwa, fazi ya Mungu
Abaagalwa, akafo ka Mukama
uchezee ndani ya nyumba yako, uchezee kumke wako, uchezee kumume wako, lakini hapana juu ya kazi ya Mungu.
ozannyire mu nnyumba yo, ozannyire ku mukyala wo, zannyira ku mwami wo, naye si ku lw'omulimu gwa Mukama.
Amina.
Amiina.
Chezea vyote vyenyewe unataka, lakini hapana kuchezea nini?
Zannyira ku buli kimu ky'oyagala, naye tozannyira ku ki?
Kazi ya Mungu ama ndani ya kazi ya Mungu.
Ku mulimu gwa Katonda oba mu mulimu gwa Katonda.
Ukilainiwa nje, Mungu ndio anatoshaka laana.
Bw'okolimirwa wabweru, Katonda yakuggyako ekikolimo.
Sasa kama Mungu akikulaani, nani atakutoshea laana?
Kati Mukama wakukolimira, ani ayinza okuggyako ekikolimo?
Ukilogewa nje, Mungu ndio anafunguaka ile ulozi.
Bwe bakuloga wabweru, Mukama akuggyako obwo bulogo.
Sasa kama wewe ulilogewa ndio ndani,
Kati gwe Katonda bw'aba nga ye yakukuba,
Mungu akubariki baba.
Katonda akuwa omukisa taata.
Na mimi nasikia kubariki hayo mama.
Nange mpulira njagala kiwa omukisa maama.
Unajua tuko na banafiki ndani ya kanisa.
Omanyi tulina abantu bannanfuusi mu kanisa.
Akikuya hapa Yesu yeye peke alisema wanavaa mavazi ya kondoo, lakini iko maumbwa ya mwitu wako na kokota kondoo za Mungu zikuwe karibu nao kusudi wawashambulie.
Nga bw'abeera wano ng'akugamba, Yesu n'agamba bambadde endiga, ekutali endiga, naye nga ze fox oba emisege basobole okulumba endiga ezo.
Niko nazungumza na mwenyewe iko hapa.
Njogera n'oyo ali wano, gwe mulogo gwe, gwe musamize, gwe mulogo, ekifo kyo kyonna Katonda akulaba, Katonda akulaba ky'okola.
We mchawi, we mlozi, we mfumu, mahali yako yote Mungu hiki naona wazi wazi tena wazi, lakini temps de grâce inaenda isha.
Naye ekisa kigenda kuggwako.
Ndio kitu nini nasikia.
Kyempulira essaawa zino okuba Katonda akugumiikiriza okumala ebbanga.
Balizikaka Anania na Safira kutoka maiti ndani ya kanisa.
Baawulira mirambo kuva mu kanisa, Ananiya ne Safira, nga ze nkuyana zikuyita.
Sawa, hapa kwetu kunaombea, ndio kwenye baliangukaka maiti Kitumba.
Nga bwe twali mu kanisa wano essaawa zino, nabo bwe batyo bwe baagwa ne bafa ne giba emirambo Ananiya.
Msituletee mihali maprobleme ndani ya nchi hii ya michoko hii, msituletee michoko ingine.
Temutuleetera bizibu munnange mu nsi eno enkoowu, temutufuula ate bakoowu nnyo.
Basi acha tuzungumze kidogo juu ya neno la leo.
Twogere ku kigambo ky'olunaku olwaleero.
Tuko ndani ya Pasaka,
Tuli mu Pasaaka yaffe oba olunaku olukulu olwa Easter.
siku kuu ya Pasaka. Pasaka
Pasaaka
ni kutoka
kiringanga okuva oba okusala, okusomoka nodda erudda, naye si gwe mutwe gw'ekigambo olunaku olwaleero.
ama kuvuka ngambo, lakini haiko njo teme nitazungumzia, lakini nataka tu nikukumbushe ya kama Pasaka ni kutoka, kuvuka, kutoka ndani ya kufungiwa kuingia ndani ya uhuru.
Naye mbadde njagala okujjukiza nti Pasaaka kiringanga okusala erudda n'osomoka okuva mu busibe n'ofuuka ow'eddembe, okusala okufa n'oyingira obulamu, okuva mu kubonaabona n'oyingira essanyu.
Amina. Kuvuka mauti na kuingia uzima, kutoka mateso na kuingia furaha. Ile ndio inaitwa Pasaka.
Ekyo kye bayita Pasaaka.
Haleluya. Sasa kama uko Mkristo na wewe fikia Pasaka mpaka wakati gani?
Bw'oba ng'oli mu Kristo nga tonnatuuka ku Pasaaka, ojaguza biki ate mpaka ddi?
Yesu naye aliliaka nasema nitabakia na nyie mpaka lini?
Ne Yesu yakaaba n'agamba ndiba nammwe mpaka ddi?
Haleluya. Lakini neno yetu kubwa leo tutaipata ndani ya kitabu ya Kutoka tu,
Naye ekigambo kyaffe ekikulu olunaku olwaleero tugenda soma mu Kuva, Exodus.
sura yake ni ya 8 na shairi lake la 25 mpaka 28.
Exodus oba Okuva 8, Exodus 25. Exodus 8:25
25 Mpaka 20.
Na 8.
Mpaka 28.
Farao akaita Musa na Haruni akasema, kwendeni mtolee Mungu wenu dhabihu nchini.
Faraawo n'ayita Musa n'Alooni n'abagamba, mugende mukole ssaddaaka eri Katonda wammwe mu ttaka eryo.
Musa akasema, haifai sisi kufanya hivi, kwa kuwa tutatolea Bwana Mungu wetu chukizo la Wamisri.
Musa n'amuddamu nti si kituufu ffe okukola bwe tutyo, olw'ensonga nti oyo gwe tunaakolera ssaddaaka kijja kuba kinyiizo.
Tazama, tukitoa chukizo la Wamisri mbele ya macho yao, hawatatupiga na
Bwe tunaanyiiza mu maaso gammwe, Tebaatukuba amayinja mmwe Abamisiri?
Tutakwenda safari ya siku 3 jangwani na kutolea Bwana Mungu wetu dhabihu kama alivyotuagiza.
N'abagamba tujja genda safaari ya nnaku 3 eyo mu ddungu tukole ssaddaaka eri Katonda waffe nga bwe yatulagira Katonda.
Amen.
Amina.
Amiina.
Amen.
18.
Namna.
18.
Farao akasema,
Falaawo n'amuddamu,
mtawaruhusu nyinyi kwenda kutolea Bwana Mungu wenu dhabihu jangwani, lakini hamutakwenda mbali sana.
ŋŋenda kubaleka mugende mukole ssaddaaka eri Katonda wammwe mu ddungu eyo, naye temugenda kugenda wala nnyo nnyo.
Uniombee. Amina.
Kati munsabire.
Amina.
Amiina.
Haleluya. Amina.
Amiina.
Kitabu hiki ambacho tunasoma juu yake ni kitabu ambacho kinaitwa kitabu cha Kutoka, na kinaandikwa zaidi maneno ya Waisraeli kutoka ndani ya utumwa kuingia ndani ya nchi ya ahadi.
Ekitabo kino kye tusomyeko kye bayita ekitabo ky'Okuva, Okuva oba Exodus. Ennyiriri ezisinga muno baaziwandiika nga bava mu kifo ekirala oba e Misiri nga badda.
Kitabu hiki kiliandikwa na mtumishi Musa, na Musa aliandika vitabu vingi vile vile.
Omuweereza Musa yawandiika Ate Musa yawandiika ebitabo ebiwera.
Aliandika kitabu cha Mwanzo, akaandika Kutoka, akaandika Kumbukumbu la Torati na vingine kadiri nyewe mnajua.
Yawandiika Olubereberye, n'awandiika Okuva, n'awandiika Deuteronomy, n'awandiika Leviticus n'ebirala.
Na hiki kitabu kiliandikwa ndani ya mwaka elfu
Ate ebitabo ebyo byawandiikibwa mu myaka lukumi
elfu moja mia nne hamsini
lukumi bina abiri ataano,
hatano. Amina. Na mwaka elfu mia na kumi ndani ya hiyo intervale
ate lukumi mu myaka awo 1450 awo,
bina atano ku bina kumi, njo katika hii intervale njo hii kitabu kiliandikiwa.
1450 ku 410, mu kabanga ako bwe yawandiika ennyiriri zino oba ebitabo bino
Haleluya. Na ninasema kiliandikwa wakati walikuwa wako jangwani kutoka Misri kuenda Kanana.
Ng'ate ebyafaayo bitugamba yawandiika ebitabo bino nga bava e Misiri okuyingira e Kanani,
Ile place kwenye waliiandikia, aliiandika wakiwa kumlima wa Sinai ndani ya jangwa.
nga yawandiika ebitabo bino ng'ali ku e Sinaayi mu ddungu.
Haleluya. Amina. Amina. Unakasirika, unakasirika kama umetoka pamoja na mie upepee kwa jina la Yesu.
Onyiize, otukubadde, bw'obanga oli wamu nange wuuba, wuuba olwa Yesu.
Sasa teme yetu ya leo inasema mbinu za shetani juu ya kanisa.
Omutwe gw'ekigambo gutugamba ebire eba ebire bya Sitaani waggulu w'ekkanisa,
Hapana vile mbinu ama mipango,
obwengula enteekateeka za Sitaani waggulu w'ekkanisa, enteekateeka za Sitaani olw'ekkanisa eri abaana ba Katonda, enteekateeka za Sitaani eri abo bonna abaalokoka.
mipango ya shetani juu ya kanisa, mipango ya shetani juu ya watoto wa Mungu, mipango ya shetani juu ya wale wote ambao wameishaokolewa. Haleluya! Ndio teme tutatembea nayo.
Amiina. Gwe mutwe gwe tugenda otambula nagwo.
Hii mipango ni hali yenye mtu anakuwa nayo
Ezo enteekateeka eza Lusifa ze omuntu, enteekateeka kyekintu omuntu ky'aba nakyo mu kubaako n'ekintu ky'okola.
ndani ya kufanya kitu fulani. Mfano, hauwezi amuka unafika hapa na ukukuwa na mpango, si vile?
Ekyokulabirako, toyinza keera n'otuuka wano ng'obadde tolina nteekateeka.
Wakati ulilala, ulilala kichwa yako nene nakwambia utaenda wapi?
We weebase bw'oti, weebase ng'olina enteekateeka ez'ogenda mu kkanisa.
Kanisani. Na wakati unalala unaanza kujitayarisha hata na mavazi yenyewe utavaa, unatayarisha na saa zenyewe nafaa uamkie eko, na ile yote uko unapanga, lakini kenye uko unapanga ni wewe kuenda wapi?
We weebaka bw'oti, otandika okwetegeka n'akaseera k'okuzuukukirako. Ate ebyo byonna oba oteekateeka, nga by'oteekateeka bikogende wa? Ku kkanisa.
Kanisani. Me hii kunawa, kuvaa mavazi, kuamka asubuhi mapema, hii yote ndio tunaita nini?
Naye okwambala, ebyo byonna nteekateeka oba.
Mipangilio ama maandalizi. Haleluya!
Amiina.
Sasa kanisa, tukirudia juu ya kanisa, kanisa ni mkutaniko wa watakatifu.
Ekkanisa, bwe tuddayo emabega katono, ekkanisa kwegamba sisinkano ery'abantu.
Na tukirudia tena mu Biblia, Biblia inaita kanisa kuwa ni mwili wa Yesu Kristo.
Bayibuli eyita ekkanisa okuba omubiri gwa Yesu, neddamu n'egiyita omukyala omugole owa Yesu.
Inarudia tena inaita bibi harusi wa Yesu Kristo. Amina. Hii ndio kanisa.
Ye kkanisa omugole.
Tukisema juu ya shetani, tunasema mipango ya shetani juu ya kanisa.
Bwe twogera ku Sitaani, enteekateeka za Sitaani olw'ekkanisa.
Shetani ni kiumbe sawa mimi na wewe.
Sitaani oyo gw'olaba kitonde nga ggwe nze naawe.
Vyote mimi na wewe tuliumbwa tukafanywa na Mungu.
Nze naawe Katonda yatutonda ne Sitaani ng'omugasseeko.
Kwa dairi hapana.
Mungu hakuumbaka, me alifanya shetani.
Katonda teyatonda, Yakola Sitaani naye teyamutonda.
Aha. Haleluya.
Amiina.
Shetani haukuumbiwaka, wewe ndio uliumbiwaka, lakini shetani alifanywa na akakuwa.
Sitaani baamukola bukozi naye tebaamutonda.
Haleluya. Sasa leo yeye kuitwa shetani ama ibilisi, naye ni kiumbe pamoja nami ambayo Mungu alivyoifanya, lakini ndani ya kuvifanya yeye akainuka ndani yake rebellion
Leero okuyitibwa Sitaani oba Ibirisi, kitonde nga ggwe, ebimu ku Katonda bye yakola, naye mu kubikola n'abeera n'afuuka omuyeekera oba
na akatamani kupiganisha Mungu mzima, akatamani kupigana na utukufu wa Mungu, akatamani apande juu ya Mungu na akamate nafasi ya kuabudiwa.
n'ayeekera Katonda. Olwo bwe yayeekera Mukama we, n'ayagala okwegulumiza ate abeere waggulu w'okusinzibwa.
Haleluya!
Amiina.
Tamaa iko matata.
Amalala n'okwegulumiza, okwegomba kibi nnyo.
Alikuwa na nafasi ya mzuri ndani ya mbinguni, lakini juu ya tamaa kutosheka na ile nafasi yake.
Yalina akafo akalungi Lusifa oyo gw'olaba, naye olw'okwegomba n'obuteemala, amiina,
Haleluya! Akatamani na ile nafasi ya Mungu aikamate.
ne yeegomba atwale ekifo ky'akabejja mu ggulu eyo.
Iko aibu
Kwali kuswala kwennyini.
mtu mwenyewe atoshekake, anakuwa kanaona kia mwenzake ndio tukiko bien, kyake yeye hakifai, kenye alipewa hakistahili.
Omuntu atamala teemala alaba ng'ekya munne kye kirungi, ekikye alaba nga kibulamu, kyaweereddwa alaba nga kibulamu nnyo, nga tebakyali mu nsi muno.
Na bangali mwa hii dunia, mtu ikinaona bibi yake anakuwa sasa, Mungu angenipatiaka njoo wa sasa ule ule mwoko naye hauone.
Olaba omuntu n'alaba mukyala we n'agamba, kale singa nafuna kalungi ako, oyo gw'olina nga ye alaba aa, singa nafuna omwami nga gundi.
Una mwanamke naye Mungu angenipatiaka mwanaume wa sasa huu, utashukishiwa, utaporomoka.
Ojja kukakkanizibwa, ojja kuserengeta.
Shetani hakuumbika naye wa mubaya, lakini ndani ya maendeleo akageuka kuwa mubaya.
Sitaani teyatondebwa mu bubi, naye mu kugenda mu maaso n'afuuka omubi.
Haleluya! Hapa kwa tunasoma ni habari ya Musa na Farao.
Wano we tusoma lwe olugero lwa Musa ne Falaawo.
Ukisoma huko juu, Biblia iko inaonesha, inatufundisha kwamba hawa wana wa Israeli wengi hawakuzaliwaka mu Misri, hawakukuwa wa Misri, pardon, lakini walikuwa Waebrania na walikuwa na nafasi yao ambao Mungu alikuwa amewaandalia.
W'osomeyo waggulu, Bayibuli etulaga nti etuyigiriza nti abaana ba Isirayiri bangi tebaazaalibwa Misiri, tebaali bantu ba Misiri eyo, naye baali Bahibuluzi bwe baalina ekifo kyabwe Katonda kye yali yabateekerateekera.
Na hiyo nafasi Mungu aliambiaka Abrahamu, hapa ndio kwenye kizazi yako itaikala na itatawala hapa.
Ate ekifo ekyo Mukama yagamba Abulahamu, wano ezzadde lyo we ligenda okuba, ate mugenda kubeera wano.
Lakini kwa sababu Abrahamu kuna kosa yenyewe alifanyaka mbele ya Mungu, Mungu akamwambia kizazi yako kitaenda ndani ya utumwa, batatumikishwa, batatendewa kwa ugaidi, lakini wakati watatokaka kule, hapa ndio kwenye nitawapatiaka, na watatokaka kule na utajiri, na itakuwa vile vile nimetengeneza hii udongo ipate kuwa mahali yao ya kupumzika.
Naye olw'ensonga nti waliwo ensobi Abulahamu gye yakola, n'amugamba ezzadde lyo erigenda genda mu buddu, bakozesebwe mu buddu, baboneebone, naye we balivaayo wano bwe nja okubawa, bajja kubeeyo n'ebyobugagga, ate bijja kuba bwe kityo nga mmaze oteekateeka ettaka lino kibeere ekifo kyabwe eky'okuwummula.
Haleluya! Mungu wetu ni wa bien.
Katonda waffe musufu, newankubadde tulinga bwe tuli, naye ayina enteekateeka ensuffu ku lulwo.
Ijapokuwa kisi tuko iko anapanga tu vya mzuri juu yetu. Haleluya! Hata kama tunaweza enda mu mateso, yeye peke kwa anaisema ataenda mu mateso, lakini nyuma.
Newankubadde tuyinza okubonaabona, naye aba asazeewo, naye oluvannyuma, naye oluvannyuma tewali kyuma kijjamu kiso nga tekyayise mu ki?
Haleluya! Lakini nini? Hakuna chuma yenyewe inatoshaka kisu kama ikupita munini mumoto.
Mu muliro.
Haleluya! Kusudi kisu ikuwe kisu originale, upanga kusudi ikuwe upanga, lazima ipite ndani ya nini?
Ekiso okuba ekiso original, empanga okubeera nga bweri erina oyita mu muliro, okuyita luvannyuma ne bagigunda ekiso ekyo kyona.
Ya moto. Na apres moto tena wanaiponda. Ushakafika kwenye wiki natengeneza makisu, anaipigaka na marto karibuni ya 5 kilo.
Wali oyiseeko gye baweeseza? Omuweesa w'ebyuma alina ennyondo ennene gy'agunda n'ebiso ebyo okubiwundawunda.
Haleluya! Sasa Mungu aliona kwamba atawapatia, lakini baada ya mateso.
Mukama yalaba nti bw'anaabawanga oluvannyuma lw'okubonaabona.
Hata na Yesu ndani ya kujibia wanafunzi alisemaka mtapokea mara 100 pamoja na nini?
Ne Yesu yabagamba mujja kufuna emirundi bufukunya.
Mbona mseme? Mtapokea mara 100 pamoja na nini?
Mugenda kufuna emirundi bufukunya wamu ne ki?
Hamsomai Biblia, nitauliza mumoya mumoya.
Bayibuli mugikozesa ki?
Pamoja na nini?
Ngenda kubuuza omu.
Leo nasikia mfalme wa mbinguni. Mtapokea mara 100 hapa duniani
Ku nsi mugenda kufuna 100 wano, ne mu ggulu mufune kaasa.
na mtapokea 100 mbinguni, lakini hapa mtapata
Wano mugenda kufuna kikumi wamu n'okubonaabona.
Haleluya.
Amiina.
Mateso ni palier.
Tewakamalayo mu ggulu ofuna kaasa ne ku nsi kaasa n'okubonaabona.
Amina. Wewe mwenyewe unaogopaka mateso, ndio unaogopa sehemu ya maisha yako.
Gw'ate ebintu by'okubonaabona wandibadde
Amina. Pale kila mtu asisema hata amina.
buli omu tasobola kugamba yadde amiina kasita otandika ebyokubonaabona mu Kristo.
Mtu hapa anapenda mateso.
Olowooza ani ayagala okubonaabona wano olabe?
Haleluya. Musa, Mungu akatokea Musa akamwambia Musa, ndani ya watu yote wewe ndio nimechagua, utaenda libérer watu yangu, uwafungue toka mkono ya Farao na uwapeleke kuile nchi yenye niliahidiaka.
Katonda n'amulumba, nkulonze mu bonna ogende onunula abantu bange mu mikono gya Falaawo mu nsi ensuubize gye nali ejjuddemu omubisi, ejjuddemu amata,
Hiyo nchi yenye inajaa asali, inajaa na maziwa, iko inatiririka mito mizuri, udongo yenye iko fertile, iko hapo echichi Musa.
omuli ebyakabi, ettaka eggimu, omuli ettaka eggimu erimu ebigimusa.
Amina. Na Mungu wakati alitokea Musa, Musa alikuwa na mashaka juu ya kujua kama iko Mungu, na pili alikuwa hajui Mungu.
Ate Mukama bwe yalujjira Musa, Musa yalimu wasiwasi mungi mungi. Yali takakasa nti Katonda, olw'ensonga ne Katonda yali tamumanyi, naye Katonda n'atandika okumugamba kimu ku kimu, kimu ku kimu.
Lakini Mungu akaanza kujifasiria kwake moja kwa moja, moja kwa moja. Haleluya! Mungu hatoke yake ndani ya vita,
Mukama tajja kulabikira muntu mu lutalo, ajja mu bukkakkamu n'akunnyonnyola,
lakini anakuyaka kwa upole, anajifasiria, anajieleza, anajieleza na anakwambia kenye nakubidi, kenye yeye anataka.
ne yennyonnyolako, wakugamba ekyetaagisa ye nga ye kyayagala Katonda.
Ndio maana Yesu alisema mwizi yeye anapitaka kikomera na anaanguka ndani ya pango, lakini ye Yesu mchungaji mwema anaingiaka kumulango ya nini?
Kyova olaba Yesu yagamba omubbi abuuka ekikomera n'agwa munda, naye Yesu oyo omukuumi ajja ku mulyango gw'ani?
Ya kondoo. Polepole munazungumuza.
Gw'endiga, ne munyumya.
Sasa Musa akaongea na Mungu na Mungu akampatia mission, na kwa mwisho Mungu akampatia alama mbalimbali yenye itaonekana juu yake na juu ya ile safari yote.
Katonda bwe yali ayogera ne Musa n'amuwa missoni, oluvannyuma n'amuwa obubonero obw'enjawulo, obubonero obwalabika mu lugendo lwe.
Na kwa mwisho Mungu akaitimiza na akamwambia enda uanze kazi.
Ate Mukama n'abituukiriza, n'amugamba genda okole omulimu.
Na kwa mwisho tena akasema nitafanya roho ya Farao ikuwe nini?
Ku nkomerero ya byonna n'amugamba omutima gwa Falaawo ngenda gufuula okuba omuzibu aleme kubaleka.
Buzito, asiwaachilie kwa haraka. Amina. Sasa basi, acha tuende ndani ya somo yetu mzuri.
Tusooke tusome essomo lyaffe.
Pale kwa tunasoma tuko na vitu vitano vyenye tunataka jifunza,
Wano we tusomye waliwo ebintu nga bitaano ebyokuyiga
kisha twende tuconclure na tuombe.
tusobole okugenda mu maaso.
Hapa kuna ufalme ya Misri.
Waliwo obwakabaka bw'e Misiri, obwakabaka mu Egypt
Hii ufalme ya Misri inafanana na ufalme ya Shetani.
bufaanana obwakabaka bwa Sitaani.
Haleluya!
Amiina.
Ambao ni ulimwengu huu ambao unatawala wengi, unatawala watoto wake yeye Shetani,
Ate mu nsi muno ebifuza abantu bangi, okufuga abaana ba Sitaani nga ye,
na inatamani pia na kutawala na watoto wa Mungu.
ate naye egwaniza n'okufuga abaana ba Mukama.
Amina.
Amiina.
Hawa wana wa Israeli wanafanana watu wa Mungu ama watoto wa Mungu, taifa la Mungu na sio ya Mungu, ambayo Mungu yeye mwenyewe aliichagulia.
Abaana ba Isirayiri bantu ba Katonda oba abaana ba Katonda mu kifaananyi kya Katonda, ate nga si baana ba Katonda. Si Katonda ye mwennyini eyeerondera eryo eggwanga, yalonda eggwanga eryo.
Yeye mwenyewe alichagua hii taifa. Na ukisikia iko naandika ndani ya Biblia, anasema Israeli ni mwana wangu.
Bw'olaba nga mu Bayibuli ng'awandiika agamba Isirayiri baana bange,
Haleluya! Israeli ni nani? Ni mwana wangu.
Isirayiri mwana wange,
Amina. Sasa ni ufalme ya nani? Ya Mungu.
bwana bwakabaka bwa Katonda.
Kuna pia Farao.
Waliwo Falaawo
Farao ambao tunamlinganisha na Shetani ambaye anatawala ulimwengu huu na anatamani atawale pia na watu hata na wa Mungu.
tumufaananya ne Sitaani, tumutadde mu kifaananyi kya Sitaani, afuga ensi eno, ayagala afuge n'abaana ba Katonda.
Ile ni kiu yake sana.
Eyo nnyonta ye okufuga buli omu ali mu nsi eno.
Haleluya. Kuna pia Musa ambaye tunamfananisha na picha la kiongozi bora.
Waliwo Musa, tumutadde mu kifaananyi ery'omukulembeze omulungi.
Haleluya.
Haleluya.
Nasema kiongozi bora wa kazi ya Mungu, hapana wa kazi ya kidunia, hapana wafalme.
Ŋambye omukulembeze omulungi mu mulimu gwa Katonda, si mu mulimu gw'ensi, si abakabaka.
Ama mimi naweza sema Musa ni kiongozi.
Nga bwe nnyinza okugamba Musa
Hivi basi.
Oba nkazzemu emabega ŋŋambe nti tugambe Musa ye ng'alinga maama wano.
Niseme basi, tuseme Musa wetu ni mama hapa. Haleluya, ambaye Mungu alionekana kwake, akafungua macho yake, akamuona yeye Mungu na wakazungumuza, akamupatia mission juu ya Bethsaida, akuye afungue na akomboe watu toka mataifa na makabila na lugha na rangi.
Katonda yalabika gy'ali, n'aggulawo amaaso ge n'amulaba, ne boogera, n'amuwa missoni eri Betisayida ajja asumulule, ayambe okununula abantu okuva mu kabira n'ennimi endala ez'enjawulo.
Njo Musa ule, na palikuwa pembeni ya Haruni.
Oyo Musa yali kumpi ne Aluuni.
Huyu Haruni tunamfananisha sawa na watumishi wanaoshikilia maono ambayo Musa alikuwa nayo.
Aluuni oyo gw'olaba tumutadde mu kifaananyi eky'abaweereza abatwala okulunda okwa Musa kwe yalina.
Sijui kama Mungu ananisikia.
Simanyi oba munfuna.
Mie siwezi sema niko Musa.
Siyinza gamba yenze Musa.
Papa hawezi sema iko Musa hapa.
Taata Tewo tayinza gamba yenze Musa.
Papa Paulo haiko Musa hapa.
Taata Pawulo tabangako Musa, naye ffe tuli ba Aluuni kumpi ne maama oyo alinga Musa, okuyambagana mu misoni ya Betisayida esobole okugenda mu maaso.
Lakini sisi ni Waruni pembeni ya mama ambaye ndiye Musa, tukisaidiana kushikilia maono ya Bethsaida ipande juu na iendelee mbele. Haleluya, haleluya.
Amiina.
Lakini mwenyewe kuna bateau de commande yetu shi wote
Naye alina command ya byonna ye maama.
ni mama. Haleluya, haleluya. Sasa pale kwenye tunasoma ndani ya verset 28,
Wano we tusomye mu 28,
Musa iko na kuya mbele ya Farao, anamwambia Mungu wetu anatutuma tuende tumutolee nini?
Musa n'ajja mu maaso ga Falaawo n'amugamba, Katonda waffe atutumye tugende tumukolere ssaddaaka.
Sadaka. Musa, Farao akasikia sawa mwenye banapiga mawe kukichwa.
Falaawo n'abiwulira ng'alinga gwe baagala okugguna ejjinja ku mutwe.
Wewe uko nani mwenye utasema hawa watu watoke mu mikono yangu na waende tena fasi nyingine?
Gwani agamba nti abantu bano bave mu mikono gyange bagende ewalala?
Baende wapi?
Gwani ayogera bw'atyo?
Kufanya nini?
Kole ki?
Haleluya, amina.
Amiina.
Kazi ya watumishi
Omulimu gw'abaweereza kukeesanga,
ni kukesha, kupiganisha shetani akuachilie wewe, akupeleke pale kwenye ahadi.
okulwanyisa Sitaani asobole okukulekula akutwale awali ebisuubizo.
Lakini sasa usikie mzuri vitu vyenye shetani iko nakupangia.
Naye wulira bulungi Sitaani entegeka ze.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amiina, amiina, amiina.
Mbona huku nasema shetani iko na mipango juu yako, uwe mtumishi, uwe mjakazi, uwe Mkristu, uwe mzee wa kanisa, shetani hataki kukuachilia.
Nga togamba nti amiina? Sitaani alina entegeka gy'oli, obeere omuweereza, obeere obeere omukristo, obeere muzeeyi mu kanisa, Sitaani tayinza kukulekula
Haleluya, uende kufanya vyenye Mungu anakutuma.
ogende okole Katonda by'ayagala okole.
Mungu akaambia Musa, kwa jinsi iko na katala, nitampiga mie Mungu.
Katonda n'agamba Musa, engeri gy'agaanye nze ngenda musabula.
Mungu akapiga Farao pigo ya kwanza, Farao hakutikisika.
Katonda n'akuba Falaawo omulundi ogusooka, Falaawo teyeenyenya.
Mungu akapiga Farao pigo ya pili, Farao abaki yule yule.
N'akuba Falaawo ogwokubiri, Falaawo n'asigala kye kimu.
Mungu akapiga Farao pigo ya tatu na ya nne, mpaka hapa kwa tunasoma pigo ya tano.
N'amusabula ogwokusatu, ogwokuna, paka wano ku nkuba ey'okutaano Falaawo n'agamba, abantu bano balabika kye baliko bali serious.
Farao akasema no, no, hapa watu wameonekana kenye biko wako biko serious. Haleluya! Usifikirie kufunguliwa yako itakuya tu par légèreté, hapana.
Tolowooza okusumululwako kugenda kujja bwe kutyo bwe kutyo, nedda.
Hautafunguliwa ndani ya mabembelezo, sitafunguliwa ndani ya mabembelezo, lakini ni ndani ya nini?
Toyinza kusumululwa mu kubiitibwabiitibwa, mu kukubiitabiita, naye muki?
Mkono wa nguvu, ndani ya vita njoo utafunguliwa.
Mu mukono ogw'amaanyi mw'ojja osumululwa.
Haleluya!
Amiina.
Ndani ya hii pigo ya tano, Farao yeye peke akawaita,
Mu kukuba okwokutaano Falaawo n'abayita bo bennyini, musooke mujje tunyumye, kubanga
mukie tuzungumuze juu vitu vinapita. Bo, sasa nyie mwende tu hapa mumugini mutoe sadaka juu mna objectif yenu kwa kutolea Mungu wenu, mwende mutoe.
n'abagamba nti mugende kumpi kumpi wano, ekigendererwa kyammwe Katonda mbagamba muwe saddaaka, mugende mukole saddaaka kumpi kumpi wano.
Musa akasimama, anafunuliwa.
Musa n'ayimirira n'abikkulirwa.
Haleluya, anafunuliwa upumbavu yenye itatokea kama wakitoa sadaka yao na wako ndani ya
Amiina. N'abikkulirwa obujega obuyinza okukolebwa singa bayinza okuleeta saddaaka zaabwe
Yenyewe unajisikia, lakini kulingana na nini?
Bagole tatambula nga gwe w'oyagala otambule, naye okusinziira ne ki? N'ebiragiro bya Mukama.
Haleluya, haleluya.
Amiina.
Eske kweli huko nasikia?
Owulira naye ekigambo kye tuliko?
Juu kama ungekuwa unasikia,
Singa obadde owulira ekigambo kino, mbadde nkakasa nti
mimi naamini hapa Mungu anasemaka sana,
Katonda ayogera nnyo wano,
lakini kama iko nasema weye weye uko nasikia, na kama unasikia kuko kiko kinaingia kinakubadilisha, ama ungali yule yule tu.
naye bw'aba ng'ayogera ku ggwe, owulira. Bw'oba ng'owulira waliwo ekikyuka oba okyali oyo.
Unajua na Waebrania wengine hawakuwa najua hata kenye Musa iko amo,
Abayibuluzi abasinga tebamanya na Musa kye yaliko, baali bagenda mu bandwagon.
balikuwa naenda tu na Musa ndio iko na vingia mimi.
Musa yabirimu, Musa yabikolako, twabimukwasa, baabikwasa Musa.
Amina. Mwisho na mwisho wakafikia wakakatala.
Ku nkomerero ya byonna ne batuuka ne beegaana.
Wakati walikatala, Farao sasa akawapatia ordre.
Bwe beegaanira, Falaawo n'abawa order, n'abawa level, n'abawa pulaani esooka:
Plani ya kwanza, muende lakini msifanye nini?
mugende naye muleme kukola ki?
Haleluya.
Muleme tuuka wala.
Mbinu ya kwanza ya shetani,
Enkuba esooka ya Sitaani,
mpango ya kwanza ya shetani,
enteekateeka esooka ya Sitaani:
muende lakini msifanye nini?
mugende naye muleme kukola ki? Mugende naye muleme kukola ki?
Msiende mbali.
Muleme kugenda wala, mubeere we mbalabira nga mbalingiza.
Kama uko Mkristo, ukuwe Mkristo lakini usiingie sana.
Bw'oba Mukristo, yingira ekkanisa naye ng'olina bw'okozesa.
Kama ukikuwa mtumishi lakini usiingie sana.
Bw'oba mubuulizi, wano ekigambo ekimu kisosolesosole.
Haleluya.
Amiina.
Kama uko mzee wa kanisa, ukuwe mzee wa kanisa lakini usifanye nini?
Bw'oba ng'oli muzeeyi w'ekkanisa,
Usiingie sana.
toyingira nnyo mu kubuulirabuulira bantu ezima erya
Haleluya. Ujiulize na mimi nijiulize, mtu mwenyewe iko anakutesa na lakini anakwambia usiende nini mbali.
Weebuuze, nange neebuuze. Omuntu akubonyaabonya naye n'akugamba genda naye togenda nnyo wala.
Sasa hii picha imekamata Wakristo wengi wanaingia kanisani ama wamekiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao, lakini hawapendi kuenda mbali sana, kwa sababu kuna maneno yenyewe yanawazunguka, maneno yenyewe Farao alisema, maneno yenyewe shetani alisema, iko inafuatana nao.
Akafaananyi kano kakutte abaweereza bangi Abakristo ne bayingira mu kanisa mu kifo ky'okwaniriza Yesu okuba omulokozi waabwe, naye tebaagala kugenda wala nnyo olw'ensonga nti waliyo ebibeetoolodde. Ebigambo Falaawo yayogera
Hata akikuya kanisani, ile maneno hiki namwambia usiende mbali.
bibagoberera. Ne wayingira mu kanisa, ebigambo ebyo bimugamba togenda nnyo wala mu bulokozi.
Kama wakisema tuombe, yeye ataomba na iko na malimite, kwa sababu kuna maneno yenyewe iko juu yake.
Bwe bagamba tusabe, n'asaba ng'alina limit, olw'ensonga nti waliwo ebigambo ebimuliko, tolina kusukka wala nnyo.
Walimwambia asiende wapi? Mbali sana. Haleluya! Zunguka hapa, makanisa na yale na yale na yale na yale.
Weetoolooleko eyo emabega. Amakanisa mangi,
Eske shi wote tukunaenda mbinguni?
naye ffenna tugenda mu ggulu?
Ha?
Hmm?
Haleluya.
Amiina.
Eske shi wote tukunaenda mbinguni?
Ffenna mbu tugenda mu ggulu?
Na kama hatukunaenda mbinguni, tuko munini sasa?
Bwe tuba nga ffenna si gye tugenda, tulinda ki oba tuli ku ki?
Ni kusema shetani ashakaacha kile ya kwanza ama kode ya kwanza.
Kitegeeza Sitaani yateekawo koodi esooka:
Muende bababatize, muende mshimame pale mbele.
mugende bababatizenga, muyimirire nga mu maaso awo.
Wangapi wanataka kuokoka?
Baliwo abaagala olokoka? Muwanike emikono ng'ogamba, ye Mukama, nalokolebwa.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, tangu leo, tangu leo mimi naamini, mimi naamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha.
Amiina. Mukkiriza okuba omulokozi wange.
Mimi nakataa nguvu ya shetani, mimi nakataa nguvu ya shetani.
Ŋŋaana amaanyi ga Sitaani, ŋŋaana amaanyi ga Sitaani.
Amen. Tangu leo umeokoka, umekuwa mwana wa nani?
Okuva lwaleero ndokose, nfuuse omwana wa Katonda.
Wa Mungu. Biblia inasema kwa maana wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa nini?
Bayibuli etugamba olw'ensonga nti bonna baalokoka, yabawa obuyinza bw'okukola ki?
Wana wa Mungu.
Okuba abaana ba Katonda.
Eske kweli kweli wewe ulimpokea ama ungali huko tu nje?
Ddala mutuufu bwe yamwaniriza oba ng'okyali okigere wabbali?
Juu hii kusema sema yenyewe unasema haituhakikishie kama umekuwa mwana.
Okwogerayogerako tuliko tekutukakasa nti oli mwana wa Katonda.
Haleluya! Haitatuhakikishia kama umeokoka, haitatuhakikishia kama kweli utaingia mbinguni, haitatuhakikishia kama kweli wale wenyewe wataenda.
Tekunnatukakasa walokoka, tekunnatukakasa nti ogenda yingira mu ggulu, tekunnatukakasa nti abo
Shetani alikuachia opportunity ukuye useme, lakini usifanye nini?
Naye nga sitaani yakuwadde kakisa ojje obeeko by'oyogera, naye oleme tuuka wala.
Usifike mbali. Hii picha inafunga watumishi, inafunga wajakazi, inafunga mapasteri, inafunga makuhani, inafunga maapostolo.
Ekifaananyi ekyo kisibye abaweereza, endiga, bapasita, bakabona, baapostolo, embeera z'obutatuuka wala.
Hali ya kutokufika mbali. Wengi wanafikiria kufika mbali ni kupata vitu.
Olowooza okutuuka wala kuba ebintu?
Hapana, kufika mbali mkimungu ni kuishi sawa na mapenzi ya Mungu.
Nedda. Kutuuka wala mu Katonda kwe kuba nga Katonda bw'ayagala okwagala kwe.
Haleluya, haleluya!
Amiina, amiina.
Kufika mbali kukimungu ni kuishi sawa na kutaka ya Mungu.
Okutuuka wala mu Katonda kulinga okubeera mu ngeri Katonda gy'ayagala obulamu.
Namna Paulo alisema, kama mimi naishi, haiko mie tena, lakini Kristo ndani yangu mie Paulo.
Nze bwe mba nga wendi, si nze nate, naye Kristo ali mu nze Pawulo.
Haleluya!
Pawulo bye yayatula.
Alikuwa amekata zile kamba za kutokufika mbali, akaamua kuanza safari, akaamua kukimbia, akaamua kukimbia, akaamua kutembea, akaamua kuendelea, na kwa mwisho akakata ile kamba ya kunyeli kwa nasema hautafika wapi mbali.
Yali amaze okusala emiguwa egyo egy'obutatuuka wala, n'abeera n'asalawo okudduka. Bwe yasala emiguwa egyo, n'asalawo okutambula, n'asalawo okudduka, ku nkomerero n'asala emiguwa egyo egyali gimugamba totuuka wala.
Inaweza kuwa ndani ya ndoa, inaweza kuwa ndani ya utumishi, inaweza kuwa ndani ya biashara yako, inaweza kuwa ndani ya vyote vyenyewe unafanya.
Kiyinza okuba mu mbaga yo, kiyinza okuba mu buweereza, kiyinza okuba mu bizinesi yo, kiyinza okuba mu buli kimu ky'okola.
Shetani kunasema hautafanya nini?
Sitaani agamba togenda tuuka wala,
Hautafikaka mbali. Unaoa lule lumusika, utakufa lule lule.
ogenda kufa bw'otyo bw'otyo.
Ule ndio mwenyewe unaolewea,
Oyo gw'owasiza oba oyo gw'ofumbiddwa, mugenda kubeerawo, tewali we mugenda tuuka.
mtaishi, hakuna kwenye mtaenda kule. Ile kanisa ndio naamua kwenda,
Ekkanisa ly'osazeewo okugendako, nze nkusaasidde, oli wakufa.
na wewe utakufa. Haleluya! Woga yenye shetani iko napanda ilikuwa Farao aone kwa Musa aone kwamba wakiamua kutoka hapa inaonekana watapigwa masasi.
Okutya kwe tugendamu, Musa yali alina okulaba nti singa basalawo okuva wano, bayinza okukubwa amasasi.
Haleluya! Amua kujifungua.
Salawo okwesumulula.
Unaona watu tunakia pa kuomba, meika nazunguka.
Olaba nga buli muntu ajja okusaba wano ng'ali bw'ati, nga talina by'ayogera, naye nga yeetooloola bw'ati,
Hana hata niko nasema tunaenda tuombe, tuombe.
nga tugamba tusabe, tusabe. Olaba omuntu emikono gye gyenyeenya, emba zinyize.
Haleluya! Shetani amefunga kinywa ya ule mtu kwa sababu Biblia inasema mauti na uzima.
Sitaani asibye akamwa k'omuntu oyo, kuba Bayibuli egamba okufa n'obulamu tebiyinza kukola ki?
Haleluya! Mauti na nini?
Okufa n'obulamu, okufa neki biriwa?
Mauti na nini kaka? Iko wapi? Ndani ya ulimi ya mtu.
Mu lulimi lw'omuntu.
Na wale wenyewe kutumia ulimi yao vizuri wanakulaka matunda ya ile ulimi.
Abanaakozesa obulungi olulimi lwabwe balya ebibala by'olulimi olwo.
Haleluya! Pambana na shetani, pambana na shetani mpaka zile kamba zikuache.
Lwanyisa sitaani, lwanyisa sitaani paka ng'emiguwa egyo gikutadde.
Wengi wako wanaikala ndani ya makanisa, ni mafotojo tu kunaona, lakini hawaendelee.
Bangi balabika mu makanisa, naye nga bifaananyi bye tulabako, naye nga tebagenda mu maaso.
Ukristo shakadidimia fasi moya hivi
Obukristo bwaddawa?
yenyewe wanaenda wanasema keritingwa.
Abagundi bayogerayo batyo olulimi lwabwe.
Leo ni Pasaka, inafaa tutoke pale kwenye huko, upige hatua, na isikuwe tu hatua, lakini uende very far ndani ya Mungu.
Leero Pasaka, tulina okuva eyo gy'obadde okube step, ereme kuba step yokka, naye ogende wala nnyo mu Katonda, mu Katonda, mu kusaba ogende wala nnyo, mu kusinza ogende wala nnyo, mu kuwaayo saddaaka ogende wala nnyo.
Haleluya! Ndani ya maombi uende very far, ndani ya kuabudu uende very far, ndani ya kutoa ili kutoa uende very far. Mimi nachukiaga Bakristo ya kusema ama mtu yeyote mwenye anasemaka mie niko tu just Mkristo.
Nze nyigira, nze nkyawa nnyo omuntu eyeeyogeza nze ndi just mu Kristo.
Mimi nasikia kasona ananipiga mkuki mroho.
Mpulira ng'oyo omuntu annyiiza mu butuufu.
Hata niseme hauna haya
Nnyinza n'omugamba tolina na nsonyi
mbele ya Mungu.
mu maaso
Kwa Matendo ya Mitume.
Tusomere ku Bikolwa by'Abatume awo.
Matendo ya Mitume 7:54.
Ebikolwa by'Abatume 7.
7
54, 54.
54. Ebikolwa by'Abatume 7
54.
54 kushuka pale.
54 egamba nti,
Ushuke, nasema basi waliposikia maneno haya
olwo bawulira ebigambo ebyo
Waliposikia maneno haya
wakachomwa
ne bawulira nga kibanyize emitima gyabwe,
wakachomwa, moyo yao ikachomeka.
wakamsagia meno, naye akijaa Roho Mtakatifu,
ne bagaaya amannyo,
Akajaa nini?
n'ajjula Omwoyo Omutukuvu.
akijaa Roho Mtakatifu, akakaza macho yake
Bwe yajjula Omwoyo Omutukuvu
Oh, haleluya!
n'akyusa amaaso ge mu
kutazama mbinguni.
Pardon kwa mama.
bire n'atunula mu ggulu.
Huyu ni mtu mwenyewe hakukuwa pastere, hakukuwa apostle, hakukuwa kitu ndani ya kanisa.
Ono y'omuntu ataali pasita, ataali apostle, ataali kintu kyonna mu kkanisa.
Huyu mwenyewe tuko nazungumza juu yake, mwenyewe Biblia inaita Stefano, alikuwa kitu bure, lakini ndani ya bure yake na anakaza, ashakatoka hapa anaenda very far ndani ya Mungu, ashakaenda mbali sana mu maneno ya Mungu, mu maombi, ashakaenda makilometre na makilometre, bakamubania vitu nataka kumuua, na hakuogopa, hakuogopa.
Ono gwe twogerako, Bayibuli gw'eyita Siteefano, yali muntu wa bulijjo, naye mu kuba omuntu wa bulijjo n'agamba nina okuva wano ŋŋende wala nnyo munda mu Katonda, munda mu Katonda ogende wala nnyo mu kusaba, nga yagenda wala nnyo kilometers, ne bamugaayiza amannyo, naye teyabitya.
Biblia inasema wakati nyewe aliendelea kumutesa, naye akazidi kupata ufunuo mingi.
Bayibuli etugamba bwe baagenda maaso n'okumubonyaabonya, olwo n'afuna okubikkulirwa nga kungi.
Mwisho na mwisho wakamsimamisha katikati, wakamwambia leo aidha Mungu ama unaendelea na Mungu ama unaacha ule Mungu unafanya kinyeshi tunataka.
Ku nkomerero ne bayimirira mu makkati ne bamugamba leero ekya Katonda ogende mu maaso ne Katonda oba oleke Katonda oyo osaleko okole ffe bye twagala.
Lakini akasema kama ni kukufa ni kukufa, na anakufa siku ngapi?
N'agamba ataaliwo olunaku lumu, n'afa lunaku lumu, olunaku lumu.
Siku moja. Mie na Mungu wangu pamoja na Yesu, wakati niko na mtesa, Biblia inasema oh haleluya, akainua macho yake akaitaza juu, oh Yesu, akaona mbingu zimefunguka na ameona mwana kondoo wa Mungu amekaa kwa mkono wa kuume na Yesu Kristo akamtia nguvu.
Nze ne Katonda wange mwebuuza bwe baamubonyaabonya, Bayibuli egamba n'abikkula amaaso ge n'agatunuza waggulu mu bire, n'alaba ebire nga byegguddwe, n'alaba omwana endiga ng'ayimiridde ku mukono gwe ogwa ddyo, Yesu Kristo n'amuzzaamu amaanyi.
Oh haleluya! Na Biblia inasema wakati alimaliza kubambia ile maneno, bakasema leo wewe hautoke hapa, hautatoka hapa.
N'agamba bwe yamala obagamba ebigambo ebyo, ne bamugamba gwe Stefano togenda va wano, togenda va wano.
Sasa wewe Mkristo wa kawaida, mimi nakuonea huruma.
Gwe Omukristo wa bulijjo nkulaba nga
Mkristo wa kawaida, mimi nakuonea huruma, mimi nakuhurumia sana, maana ndani ya Mungu hatuko bakaporale ndani ya Mungu, lakini tuko ba generale nyuma ya generale wetu Yesu Kristo.
nkusaasidde, gwe eyeeyita ordinary nkusaasidde. Tetuli ordinary, tuli ba genero, mu genero wa Yesu.
Tuko ba kolonele nyuma ya generale wetu, tuko ba kapitene nyuma ya generale wetu, tuko wa jeshi nyuma ya jeshi ya Mungu.
Tuli bakoleno bakano wamu ne Yesu, tuli bakapiteeni wamu ne Yesu, tuli ba field marshal wamu ne Yesu.
Haleluya! Wewe mwenyewe unasema huko wa kawaida, acha ile hali, toka mukristo ya kawaida, toka mtumishi ya kawaida, toka muimbaji ya kawaida.
Twagamba tuli ordinary, tuva mu bintu by'okuswala, va mu bukristo bwa ordinary, va mu bukristo bwa ordinary, va mu buyimbi bwa ordinary.
Unakuwa tu Mkristo tu pale.
Oli mukristo ordinary, nze ndi mukristo ordinary wa bulijjo.
Mimi niko Mkristo wa kawaida, wanaenda tu, mimi naomba wanaambia
Bwe ntuuka ne nsaba ne bansabira ne nvaayo.
huyu Stefano hakuchaguliwaka ndani ya watumishi, lakini ndani ya Wakristo, ndani ya washirika, ndani ya kondoo.
Ono Stefano gwe tulosoma wano teyali mu baweereza, naye yali mu ndiga eyo, eyo mu ndiga za bulijjo, mu ndiga.
Wakati fujo ishaingia ndani ya juu ya sadaka, ndio kwa mwisho wakasema tuchague.
Effujjo bwe yayingira mu sadaaka ne bagamba tulonde, tebayingira mu
Hawakuingiaka ndani ya mitume, lakini waliendaka ndani ya kondoo.
ne bayingira mu ndiga.
Eske leo Mungu akitaka pana kazi na anasema iende ndani ya kondoo, wewe utaweza kusimama kweli?
Katonda bw'ayagala okugaba omulimu n'agamba gugende mu ndiga, bw'onaasobola oyimirira bw'onaananyweza ku kayimungu ku kakuŋŋunta onaayitawo.
Eske ndani ya kaingilo ya Mungu utaweza kuresiste? Haleluya!
Aleluya.
Enda mbali kuanza leo.
Genda wala okuva n'olwaleero, wala nnyo.
Kama kunaimba, imba uende mbali.
Bw'oba oyimba, yimba ogende wala nnyo.
Kama kunatoa, toa uende mbali, kuwe sawa Kornelio.
Bw'oba owaayo, waayo.
Hapa.
Kuno okusaba kwe tuvuddemu tubadde tubulayo wiiki emu n'ennaku nga 3.
Tulikuwa tunabakilisha wiki moja na siku 3. Bibi yangu anaanza leta vyake.
Mukyala wange n'atandika oleeta nze ndaba kati
Mimi naona sasa hapa kwenye mimi nafikia,
wano we tutuuse wano aa.
Bwana, mimi nataka basi wewe ndio ambaye utuchukulie.
Otutwalire kati mu kusaba okusiiba okubadde maaso ga Katonda.
Mbele ya Mungu kila mtu kina msalaba yake. Simama sawa wewe na mimi simame sawa mie.
Buli omu alina omusaalaba gwe, yimirira nga ggwe nange nyimirire nga nze.
Kisha moto ya kuni mbili ina uwezo.
Omuliro gw'enku bbiri gulina obuyinza, omuliro gw'enku ssatu, omuliro gw'enku nnya, omuliro gw'enku ttaano gulina obuyinza okusinga oluku lumu.
Haleluya. Moto ya kuni tatu, moto ya kuni nne ina uwezo kuliko kuni moya. Masikio na yeye yenyewe ile maombi ilifanya.
Naye ggwe omanyi n'okusaba okwo kye kwakoze.
Baba yake na mama yake, siku tu nilimwambia usifanye hivi.
Taata wa maama we
Ile usiku tu naomba nikasikia sauti inasema utapata habari ya mbali, nikamwambia.
ne mugamba ogenda funa amawulire amabi.
Ilipita siku ngapi?
Waayitawo nnaku ennyumba ne bagyokya na buli kimu ekyali mu ssaawa 6 ez'ekiro,
Anachoma nyumba na kila kitu yote saa 6 ya usiku kidogo, na wazazi na watoto yote wakufie ndani.
nga baagala abazadde na buli omu afiire munda.
Lakini neema ya Mungu. Haleluya.
Ekisa kya Mukama okuyitibwa mu kusaba bawona.
Kupitia maombi, acha kujizaifusha. Toka mudhaifu kanisa.
Va mu bunafu kanisa.
Oh, tumbo kinaniluma, tumbo gani?
Nti olubuto lunnuma, ezo teziyinza kuba mpewo oba misambwa egikulumya olubuto.
Haiwezi kuwa mapepo ndio kinakuluma kweli. Shetani iko plus stratège kuliko.
Sitaani alina strategies n'obubadi bungi.
Mungu akusaidie Bwana.
Mukama akusaasire owooluganda.
Balipona juu ya maombi. Ni juu ya maombi.
Baawona
Alikata tu maombi. Basi.
abakulekerawo okusiiba mukyala waabwe, aba famire ye bonna baali bagenda kufa mu muliro ogwo ogwakoleera ewaabwe mu kyalo.
Alikuwa anakata ndio maisha ya familia mzima. Toka mahali ya ukawaida, panda eshelo.
Va mu mbeera za ordinary, beera extraordinary,
Extraordinary. Panda ukoo wa extraordinary.
beera extraordinary, oleme kuba muntu wa bulijjo.
Acha tusome ya mwisho juu ya mwisho.
Leka tusome olunyiriri olusembayo kuba obuwoomi bungi nnyo.
Mbinu ya pili na ndio ya mwisho. Ndani ya Mathayo 15 7 mpaka 8.
Mu Matayo awo wetuli 15 7 mpaka 8. Matayo 15
Mathayo
15 7 mpaka
7.
18. Nyinyi wadanganyifu,
Mmwe munnanfuusi,
Wadanganyifu.
Isaya alitabiri vema
Alitabiri vema.
Isaaya yali mutuufu okulagula bw'atyo bwe
akisema, watu hawa wananiheshimu na
Aha.
yagamba nti abantu abo bampa ekitiibwa mu mimwa, naye
midomo yao, lakini moyo wao ni
Aha.
emitima gyabwe giri wala nnyo nange.
mbali nami, lakini wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya watu.
Bansinza bunaku nga bayigiriza amateeka
Amina.
Amen.
ag'abantu.
Haleluya. Sema amina Bwana.
Gamba amiina naawe,
Useme tena amina.
gamba amiina.
Wewe ndio uchoke, wewe peke, sisi wote tunachoka.
Ye gwakooye, ffenna tukooye, si ggwe wekka, engalo zikube.
Isaya alitabiri vema juu ya watu hao.
Isaaya yalagula kituufu eri abantu abo.
Wananiabudu kwa nini?
Bansinza mu mimwa naye nga bannanfuusi, naye nga mu mitima gyabwe
Lakini hapa hii
munda muli.
ile ndio mpango ya pili ya shetani.
Yeezo zenteekateeka z'okubiri eza Sitaani, abantu bayingire mu kanisa, bwe kuba kuyimba ozaana bayimba ozaana, bayimba ozaana, omulabe nga n'akanyaga ng'ayogera mu nnimi n'akanyaga, alagule n'okulagula, naye nga omuntu oyo omutima gwe guli wala nnyo, omutima gwe
Watu waingie kanisani kama iko kuimba hosana, na wao wanaimba, wanaimba. Unaona wewe peke kabisa ya abasha na anaanza tena kutabiri, lakini roho ya ule mtu iko kule, iko mkanisa hapa, lakini shetani alishaka mkula zamani.
ng'ali mu kanisa wano, naye nga Sitaani yamulya dda ekyeggulo n'ekyemisana n'amalawo.
Kidudu yenyewe nakuka muwindi wanitake nini? Kwetu wanitake nzokombi.
Ekyo ekiwuka ekibeera mu kasooli kye bayita ndiwulira.
Kile kinakulaka muhindi.
Oyo ndiwulira abeera mu kasooli munda.
Haleluya.
Amiina.
Unaweza panda shamba hapo ya muhindi bien na zinakuya hapo bien, na kile kidudu kikiingia ndani kinapitaka kukanjia kinaweza kuzi kakienda fika kule ndani katasaga
Oyinza osiga bulungi ennimiro ey'akasooli, ndiwulira n'ajja bw'ayingira mu kasooli eyo, ayita mu katuli katono nnyo bw'atyo. Bw'abeera eyo mu kasooli
Pata kabisa.
Ŋŋenda kukungula.
Siku yenyewe utafungula, unaweza anguka chini kuangalia kwa gizi ishakakuliwa zamani, lakini na inashimama.
Naye olunaku lw'ogenda osumulula bw'oti, oyinza n'ozirika okulaba ng'eri munda ndi muliraana bwali.
Haleluya! Shetani ashakula watu wengi, lakini wako ndani ya makanisa, wako ndani ya makominote, wachawi, walozi, washerati, wamwizi, hali zote ndani ya kanisa.
Sitaani alidde abantu bangi naye nga bakyali mu kkanisa, bakyali mu community, abalogo, abasamize, abenzi, ababbi, abalimba.
Akifika hapa kuimba, unasema Mungu anashuka huyu kabisa.
Wayingira kuyimba wano n'ogamba omwana ayimba, mpulira n'oluti olw'omunye luli ng'omwana ayimba
Haleluya! Na wewe unaweza ingia mwata, unasikia sawa, unapoteza ufahamu.
n'owulira nga buli abuzeemu otegeera, naye nga yayimba.
Meule mwenyewe uko naimba aliendaka zamani, Farao washaka mukula. Haleluya!
Ndiwulira muli munda agaaya amulya.
Tulikuwa na mwimbaji mmoja hapa,
Twalina omuyimbi omu eyo.
siku moja tukatoka mkanisa,
Olunaku lumu twavaako mu kkanisa
tunatuko piaka mbaya sana, krizi ya nguvu.
nga njala zitukubye ffenna, nga tolina alinamu, nga buli omu pasita olaba nga nkusaba ebbiri, mpaayo ebbiri ngule airtime nsobole okubeera connected ku mugatta bantu.
Sema papa mtumishi, pastor, nisaidie hata na 2000 shile niuze unité nijiconnecte. Sema okay. Nasema ah, mimi nawaza wewe ndio utanisaidia.
Ngamba naye pasita, mbadde manyi naye gwagenda okumpaayo mutuufu.
Tena wewe unanipa. Aseme leo nilipiga, mimi naimba yangu yote.
N'agamba leero nyimbye neemazeeyo nenyumisa n'onnyumisa, naye n'ampadde 1000.
Na mimi natia maraga vikolezo yote. Mimi nakwambia hata wa kunipa mimi shele leo. Leo ilikuwa dimashi ya ovyo.
Leero ebadde Sande ya temwabadde yadde anfuye yadde so.
Nikaanza kucheka.
Nenseka nenseka
Papa Paulo anacheka baba.
nga taata Pawulo waasesa awo ekigagga.
Haleluya. Huyu alikuwa naimba, haiko naimba juu Mungu apewe sifa, lakini kunaimba kuna targetinga nini?
Omuntu oyo yali ayimba, yali tayimba Katonda aweebwe obutukuvu, yali ayimba wabeera bufuuwa akatego.
Iko na vizia nini? Haleluya. Hii nyimbo yake imekuwa chakula ya mtego kusudi wafanye nini?
Oluyimba lwe nga lufuuse omutego, omutego gw'emmese bamukwate mu nsawo bakole ki?
Basi waguse mumufuko na wamtolee yeye.
Bamufuuwe ye.
Haiko naimba juu ya utukufu wa Mungu, lakini iko naimba juu ya mateso yake iishe.
Naye nga tayimba olw'obutukuvu bwa Katonda, naye ng'ayimba olw'okubonaabona kwe kukome.
Pepo mchafu ya vile uko naikemea toka ndani yako.
Empewo embi ng'ezo tuzeegobemu ffenna mu linnya lya Yesu.
Unajua kile kikiwete kiwete kiwete kilema
Omanyi buli kimu ekiwempe, omanyi omuntu omulema,
kenye kilikuwa kumulango ya kanisa, kewa kilikuwa na objectif yote, lakini kilikuwa tu nikale hapa, mimi nitaponeaka tu hapa, kila mwenye atapita hapa kama hache zangu hapa, mie naye ukikuya uko masikini ukuwe nani tena.
omulema oyo yabeeranga ku kkanisa, teyalina kigendererwa kirala, ekigendererwa kye kimu kwali kumu kubeera ku mulyango gw'ekkanisa. Buli ayitawo bw'aba nga talina kyansuulidde wano, w'oyitawo obeere masiikiini obaani, nga ye akukuba omukono
Kilikuwa na vision kikaenda ikala kumlango kwenye matajiri wanapitaka juu.
ng'ayita ku mulyango w'abagagga we bayita.
Ile kanisa hekalu ilikuwa na milango 12 na kila mlango ilikuwa na watu kategoria yake.
Ekkanisa eyo yalina emiryango 12, ate buli mulyango gwaliko category y'abantu.
Kikavizia mlango yenyewe napitaka kwa mapatro wabosi, nasema hapa ndio kwenye nitakuwa nikaa.
Kati nga ye ayita wali eri abagagga we bayita, ab'oku kyalo, abaloodi, nga bw'atuulaawo n'atunuza eriiso ly'ennaku, nze naabaawo ntya?
Mtu hatapita hapa na aniache. Mimi nitaishi hai. Nitaishi hai. Lakini roho yake haiko juu ya Mungu, roho yake iko juu apate.
Ng'akuba omukono, naye mu mutima gwe nga taliiko Katonda, ng'aliko okufuna byakufuna, kufuna byakufuna.
Haleluya. Haleluya. Alikuwa nikala hapa mlango, akafanya mlango ikakuwa place ya commerce.
Yaliwo ku mulyango gw'ekkanisa, omulyango n'agufuula ebyenfuna, business place ye oba ofiisi.
Mwana mwingine yuko naimba, kumbe unawaza alijazwa.
Nolaba omulala ng'ayimba n'olowooza ajjuddeko amaanyi g'omwoyo, kumbe akuba eriiso
Kumbe yuko napiga macho anasema, eske ule kaka niona kweli?
alaba kabulaaza oba anaamatira oba nedda.
Ule kaka kuna niona.
Oyo kabulaaza ndaba engeri gye nnyola ekiwato oba nga wakyusakyusa ekiwato nga beringi.
Sema kabisa huyu anajazwa.
N'ogamba mu butuufu ono sisita yaliko omwoyo,
Kumbe iko na chenye anavizia.
kumbe alina kyalaba, ye taliiko mwoyo,
Yeye haijazwe roho, lakini tamaa ya kiana.
naye yeemotyamotya asikirize.
Hata na bakaka.
Babulaaza tubatulira olaba nga bulaaza yeezinyazinya, akuba
Iko najiimbisha hapa kabisa, unaona? Anatia na kasulile kidogo.
Yenna yenna ayiwa nlusu.
Mungu akinirejezea roho yake.
Abasaabasa singa Katonda
Pepo ishaka kukula zamani, tena na unapanda madhabahu.
empewo zaakulya dda, ng'olinnya n'akatuuti bulaza ggwe lwaki weekaza?
Haleluya! Sawa, hapa kama nini nahubiri mimi nasema
Olaba nga mpulira enjiri
Bwana mnitolee lakini.
nga nembuuza n'okubuuza nga terina awulidde ekigambo kya Mukama nga nga tompaddeyo wadde, naye temulina ssanyu lya Mukama mmwe mbalaba nga nze manyi nkolera Katonda awo mba neekolera.
Maana sihubiri vizuri. Bwana muniletee lakini. Nasikia mbona furaha. Na mimi nafikiria pale mimi natumikia Mungu. Aiye. Biblia inasema malipo yako wewe ushakajilipa.
Bayibuli egamba oba weesasula dda, weesasula ng'oli ku nsi, gy'onaakoma okuteeka amaaso go eri omukyala.
Ushakajilipa na huko mdunia. Kadiri tu utakaza macho yako juu ya musika, bali ya kuikaza mbinguni. Wakati huku na ubiri, wakati huku na tabiri, wakati huku naimba, wakati huku natoa, wakati huku naonya, ukifanya hii kazi yote ya Mungu na macho yako iko juu ya vitu, hapana kuikaza juu mbinguni, utatoka bure.
Buli lw'olagula, buli lw'olagula, buli lw'olagula, buli lw'osaba, bw'oba okola eno yonna emirimu gya Katonda n'amaaso ga Katonda, ng'amaaso go gali ku bantu oba ku bintu, ogenda kuvayo nga tewali ky'ofunye eri Katonda.
Pigana utoke mazile hali.
Lwana nnyo ove mu mbeera ezo ez'okwe.
Balozi wanayala hivi mkanisa. Ukienda Katoliki wanayala hivi.
Bw'ogenda mu Katoliki bajjudde, bw'ogenda mu Bakatoliki bajjudde,
Ukienda Mweka Sebeka wanayala hivi. Fasi yote hata na maeglise de Reveil banayala.
mu batabuliigi bajjuza abantu.
Biko wanayalisha fasi bure. Haleluya.
Amina.
Hizo kombi bakulaka zamani.
Naye nga kyabalya dda.
Haleluya. Wewe unatumika ndio ya kuona watu.
Bw'okola omulimu gwa Katonda abantu bakulabewo babeeko ne kye bakusiba.
Ukikuya hapa kanisani unataka uone miujiza.
Bw'ojja wano mu kkanisa ng'oyagala olaba ebyamagero ebya ddala,
Eh? Kuya toka kwanza kwako na ushajitayarisha.
sooka ove ewuwo ng'oweeteeseteese, ng'omaze n'okusaba, n'okusaba kwo kugambe nti ŋŋenda nsisinkane Mukama.
Ushaomba kule. Na maombi yako ikuwe mimi naenda nikutanane na Bwana. Haleluya.
Haleluya.
Ukifika hapa hakuna kenye kinaweza shindikana.
Bw'otuuka wano teri kiyinza kulemererwa oba kulema,
Na ukifika hapa juu kulikuwa connection yenyewe ulianza depuis kwako.
olw'ensonga nti waliwo connection gye watandiseewo ng'ojja,
Na unabii utaipata yenye iko textuellement juu ya venye unaona.
n'obunnabbi obufuna bwennyini bw'obadde oweetaaga okuwulira mu kaseera.
Ndani ya Marko sura yake ya 7 na shairi la 21 inasema ndani ya roho ya mtu.
Mu kitabo kya Maako, Maaka 7, Maaka 7:21 egamba mu mutima gw'omuntu,
Haleluya. Ndani ya nini?
mu mutima gw'omuntu,
Ndani ya roho yako njoo muko mabaya.
mu mutima gw'omuntu mwe muli ebikyamu.
Na watu wanafikiaka roho yenyewe Mungu hiki nasema ni aka kanyama kenye kiko mumwili.
Ate abantu abamu bayinza olowooza nti omutima oba akakanyama kali
Mungu azungumze juu ya aka kanyama, aka katendaka mumoto, kataozeaka mudongo, aka kanyama kekiko mshie ka roho aka kataozeaka mudongo.
ako kajja ako katimatima akakali munda kagenda vundira mu ttaka, naye ng'omutima
Lakini ile roho yenyewe Mungu iko nasema ni ile uhusiano, pumzi yenyewe iliwekaka ndani ya mtu ikaweza kumfanya awe hai.
gwe omukka Katonda gwe yawa omuntu gumufuule okuba omulamu.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Eske unaweza kuwa unajiombea kweli?
Oyinza n'okubaako ne kye weesabira.
Haleluya.
Haleluya.
Leo ni Pasaka,
Leero Pasaaka, olunaku lw'okuva, okuva mu bunafu, okuva mu Bukristo obwa bulijjo, okuva mu kifaananyi ekya bulijjo.
siku ya kutoka, kutoka ndani ya madhaifu, kutoka ndani ya Ukristo ya kawaida, kutoka ndani ya picha mbalimbali. Ukisoma ndani ya Wakorintho ya pili sura yake ya 5 na shairi la
Bw'osoma Corinthians owokubiri 5, Corinthians owokubiri 5, Corinthians owokubiri 5,
sura 10 je crois na shairi lake la 4, Paulo anasema maana silaha zenye tuko nazo ziko na nguvu juu ya kubomoa na kuharibu kila akili, mawazo yenye inatamani kuinuka juu ya akili ya Mungu tuko nayo.
ebyo ebyokulwanyisa bye tulina birina okwonoona n'okwonoona n'okutta buli kintu tukirina.
Haleluya. Lakini wewe ungali sawa tu.
Okyali kye kimu.
Mungu akusaidie.
Katonda akutaase, nyambe.
Mungu anisaidie.
Tuache kutumika
Tuleme kukola
na tungali na Farao pembeni.
nga tukyali wamu ne Falaawo.
Tuache kutumikia Mungu na tunaachilie njokombi tukule na tuko tu hapa.
Tuleme kukola nga tulina
Chi watumishi tukikuya fulani alikuya, Mungu anapewa sifa na fulani alikuya sasa.
owulira omuntu owulira gundi yazze ekkanisa, gundi wamama yazze nange nja kujja.
Bali bibi na kazana juu ya safari. La kumbe wa
Abo bali ku bya safaari, lugendo lwabwe.
ujiombee hata dakika 2 na Mungu akubariki.
Weesabire eddakiika 2, Katonda akuwa omukisa nga tunyuka.